Enock Hebron Mwang'onda, mkurugenzi wa asasi hii, asasi ya wastaafu, wazee walioachishwa kazi kisheria na watu wenye mahitaji maalum. Na asasi hii ilisajiliwa tarehe 29 mwezi wa 10 2021. Na hapa tulipo ni makao makuu ya asasi hii kwa ajili ya kuwahudumia makundi hayo. Na lengo kubwa la kuanzisha asasi hii ni kuwahudumia wastaafu, kuwahudumia wazee na kuwahudumia pia watu wenye mahitaji maalum ambao mara zote wanapita kila Ijumaa kuomba misaada mitaani. Sasa kutokana na hali hiyo na jinsi tulivyoona kwamba wanapata shida sana mitaani, hasa watu hawa ambao ni watu wasioona wakisumbuka namna ya kupita barabarani, na hiyo tukaona inatupa uzito sisi, hasa kwa sababu wanatugusa na pia wanaigusa jamii. Sasa tukaona tuanzishe kituo hiki kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo hii ni ofisi yao ambayo kila Ijumaa badala ya kupita mitaani watakuja hapa kupata msaada. Na msaada huu sintatoa mimi mkurugenzi, utatoka kwa Watanzania. Watanzania wakarimu, na nchi yetu ni karimu. Kwa hiyo kwa vyote vile tumeona hawa ambao ni Watanzania ambao wataweza kufadhili hawa wenye matatizo mbalimbali ambao ndio wahitaji. Wakifika hapa watakuta kazawadi ambao kamaandaliwa na Watanzania. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwamba tuwasaidie Watanzania hawa wafike hapa wapate msaada alafu warudi nyumbani, badala ya kuzunguka mitaani na kupata msaada. Wanapita huko lakini wanakumbana na adha nyingi. Adha hizo ni ajali. Adha hizo wakati mwingine unakuta anakosa kitu cha kupata lakini amezunguka, na wakati mwingine amenyeshewa mvua amekosa. Sasa awe na matumaini anapotoka nyumbani, akifika hapa anasema nikifika pale nitapata chochote, kwa sababu ni kituo chao. Tumeanza sasa kuwahudumia Watanzania wenzetu hawa ambao kwa asilimia kubwa tunaweza kusema ni wazazi wangu. Kwa hiyo mimi najisikia niko na wazazi, pamoja na kwamba wazazi sina, wameshapumzika wote, lakini sasa nawachukua hawa kama wazazi wangu. Kwa hiyo nitawahudumia kwa asilimia 100. Ninachoomba tu ni Watanzania waniunge mkono.
Naitwa Mwanaidi Shabani Tambu. Huduma naipenda, ni nzuri, iendelee kunisaidia. Mimi nilikuwa muombaomba, nilikuwa naombaomba sokoni, maduka yote. Niko kwenye kuomba. Huduma ni nzuri, naipenda, inanisaidia. Sasa sintaweza kurudi kuomba. Changamoto huwaga ni nyingi tu, saa zingine tukumbane na magari, tukumbane na bajaji, pikipiki, ndio hivyo.
Yaani nashukuru kwa kila jambo. Nimekunywa chai nashukuru na chapati, nimepata bahasha, mafuta, sabuni, nashukuru kwa kila jambo. Mungu atupe tuwepesi. Tulikuwa tunatembea kila nyumba, napata cha 100, 200, wengine wanasema hamna, imeisha, narudi hivyo hivyo. Nashukuru kwa kila jambo, yani tuongezeke kutusaidia, yani Mungu atupe wepesi wote.
Njoni humu ndani, sawa, mupate kokote kale ambako mtoto wenu nitawaandalia, sawa. Lakini baadaye sasa tumeshawaomba Watanzania wenye nia njema wanaomunga mkono vizuri mama yetu, sawa. Ndugu zangu, msipite tena mitaani, tuko pamoja eh? Msipite tena wapi ambako mtagongwa gari, ambako mtagongwa na pikipiki. Kumbe mje humu ndani mmetulia, sawa. Kachai kakiwepo mtoto wenu nitawapikia, kama hakapo si hakapo, si ndio jamani? Ehe. Kwa hiyo nawaombeni kale ambako mnakapata kadogo mrizike, si ndio jamani? Mama yetu anasema kazi ifanye nini? Kazi iendelee. Na sisi kibao chetu pale kinasema Tanzania ya upendo. Tanzania ya nini? Mwisho tunasema kazi iendelee. Tuko pamoja jamani? Aha, kwa nini Tanzania ya upendo? Hivi hapa si tumependana? Alafu sasa baada ya kupata kokote hapa, kimbia kazi ikaendelee.
Ya shamba, ya kabiashara, ya nini ikaendelee, kwa sababu mama yetu anasema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Tunaitika nini? Kazi ifanye nini? Aha, kumbe turudi tukafanye kazi. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo nawaombeni sana, kale ambako mtapata kadogo mlizike nako, rudini nyumbani. Ijumaa ijayo tena njooni hapa hapa tena. Sasa hapa mtakaa kama mlivyo. Mkishafika tu mtu anaingia mle ndani anachukua anaondoka. Mnaingia mle ndani mnachukua anaondoka. Sawa jamani? Ila ninachoomba yule ambaye ana uwezo jamani asijifanye. Mungu hapendi. Tuko pamoja jamani? Kama mimi hivi kweli niingie mitaani kuomba? Sitakiwi. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo mwambieni yule kwamba bwana, mbona una uwezo? Sawa? Mbona una uwezo jamani? Kwa hiyo karibuni sana sana hapa. Sawa jamani? Nisikuone mitaani kwa kweli mtoto wako nitasikitika.